Sasa na haya mambo kama haya ndio hatari iliyopo kweli katika maisha. Tunaweza kuwa haumpendi fulani au haumuhitaji fulani, lakini je, hauangalii katika upande wa faida? Na je, hauangalii katika upande wa dini yako? Yaani kuna wakati kuna watu wanaweza kuwa watufurahishi sana sisi, lakini wana faida katika jamii. Kuna kitu ambacho sisi tunakipata kutoka kwao, umeona eh? Sasa tusiharibu mambo ya jamii kwa sababu ya ishu zetu binafsi. Usiharibu jambo la jamii kwa sababu ya ishu yako binafsi. Unajua, ukiharibu jambo la jamii nzima kwa sababu ya hisia zako wewe binafsi, kwa maana mimi simpendi fulani, mimi simuhitaji fulani, na wakati yule fulani anahitajika na jamii pengine inapata faida na yeye, wewe utakuwa ndio wale watu ambao, watu gani ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi anawasema, anasema.